Mr. Speaker, nikiongea, Mr. Speaker, naongea kama mtu wa one term. Na naongea kama mtu atapiga kura kupeleka Ruto nyumbani. Na Mr. Speaker, hatuna mambo mingi because hata huyo Ruto leo hii wengine wanakuja wanasema ni two term. Hata hiyo ya one term hawakumweka. Hiyo ya one term wajui vile aliingia. Mimi aliingia kama niko hapa, na mimi si kumweka, na mimi sina time tena ya kumweka. Vile si kumweka, hata sasa tena naenda kumtoa mara 10. Mr. Speaker, nasema hivi Mr. Speaker, kidogo unipe time ndugu yangu. Mr. Speaker, ukipata hao watu wanaongea wanasema oh ataingia, uliza na je, waliweka nani 2022? Na hata saa hii ukisema nani uliweka, Mr. Speaker, watasema hawakuweka mtu. Jiulize. Kidogo kidogo ndugu yangu, kidogo kidogo. Ulienda kwa KTN ulisema nini? So Mr. Speaker, tusikae wale watu wanapiga tu kelele, lakini ukipelekwa kwa main screen unaongea vitu zingine hakuna. Mr. Speaker, nimesikia kama huyu mzee ameongea hapa.
Bana, mtu ako dakika 3 swali ni Ngoja.
Wacha basi
Wewe umejua unataka kuonekana kwa TV na jina yangu.
ongea basi.
Oh, asante sana Mr. Speaker, niko na information.
Information ama swali?
Information.
You want inform?
Yes.
I just go.
Mr. Speaker, member anatuambia hapa ati wenye wanasupport Ruto hawakuweka Ruto. Hata yeye mwenyewe tangu songa songa toshane hivi, kura yake hajawahi pitisha president. Na hata wenye anasupport hapo kwa one term, Babu Owino hajawahi pitisha president. Orengo venye unaona sasa ako na miaka 89 hajawahi pitisha president. Yeye ndiye anatafutanga form 34A. So mahali umeona
Proceed, proceed, proceed. Proceed, proceed.
Umeleta usiku wa manane mwingine huyu.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, nilikuwa nataka tu kuinform ndugu yangu ya kwamba hii Kenya tunajua. Ukitaka kujua mahali naenda opposition, Mr. Speaker, angalia mahali songa songa na Orengo wako. Hiyo ni opposition direct. Asanteni sana.
Sawa Mr. Speaker, hiyo ni swali rahisi sana. Na mimi kama Kidi Songa Songa nimepiga kura mara mbili. Na Raila Amolo Odinga hakupata. Na Ken amepiga kura kutoka 202 na hajawahi pitisha president. Nani ako na swara? Nani ako na swara? Kati ya hao wawili, nani ako na swara? Eh? Nani ako na swara? Ken ako na swara. It means kama Ken alipigia 202, alianguka. 2007 akaanguka, 2017 akaanguka, 2013 akaanguka. So hata 2022 akaanguka. Probability ya kuanguka 2027 iko juu kuliko yangu. Hey. Mr. Speaker, na watu wanasema if you cannot defeat them, join them. Mimi sijawahi weka. Sasa saa hii nimejoin watu wa mlima wanawekanga. Hey, wanawekanga. Hey. It means mimi nikishikana na watu wa mlima vile Rigathi Gachagua, Mr. Speaker kidogo. Vile Rigathi Gachagua alizaliwa kwa hii dunia, hajawahi kosa kuweka president. It means hata 2027 tunaenda kuweka. Hey, ukiona mahali Mr. Speaker, kuona mahali Njoroge yako, kanyaga hapo. Ukiona mahali Kamau wako, kanyaga hapo. Ukiona mahali Uwambo wako, kanyaga hapo. Lakini ukiona mahali Oburu yako na nywele sauce, kimbia mbio. Kimbia mbio kabisa. Mr. Speaker. 1 minute. Sawa, Mr. Speaker. Watu wanasema niliona Atwoli akiongea. Unipe tu time, najua unaumia lakini unipe time. Mr. Speaker, Yesu amezaliwa Western. Yesu amezaliwa Western.
Oh, Yesu atongaren.
Na Mr.
Yesu atonga.
Speaker, masaa Yesu alizaliwa, hata ukisoma kwa Biblia Matthew ama Luke.
Oh, ni
Kidogo hata
chapter Matthew chapter
just give me time.
Matthew chapter gani?
Sawa kidogo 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 kidogo. Mr. Speaker, Mr. Speaker kidogo, Mr. Speaker kidogo. Utaniongeza dakika. Sawa.
Speaker. Speaker sir.
Sawa, sawa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, because anataka kidogo, wacha former president niongee.
Speaker. Matthew chapter. Endelea. Siku naita speaker, si wewe.
Watapewa nafasi bwana.
Order.
Sawa, nyamaza basi nikusaidie.
Simple.
Wacha nikusaidie. Wacha nikusaidie. Mr. Speaker, Mr. Speaker. So nataka kusaidia pagan. Hao ni watu waendi church.
Tusaidie. Sawa.
Na hata nikikupea hiyo verse, nikikupea hiyo verse itakusaidia na nini?
Chapter.
Na hata mahali Matthew iko hujui.
Matthew chapter. Matthew chapter. Speaker. Matthew chapter.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, sawa, sawa. Mr. Speaker, nikiproceed nasema Yesu amezaliwa Western na Yesu amezaliwa ni Edwin Sifuna. Sababu gani nasema hivi? Masaa Yesu alizaliwa, hata Herode alikuwa anataka kumuua. Herode ya leo ni Atwoli. Atwoli ni Herode ya leo. Hataki Sifuna. Herode ya leo ni Mudavadi. Mudavadi hataki Sifuna. Na Mr. Speaker, I'm telling you this. Mahali imefika. Mr. Speaker, control good.
Yeah. Riambo koti.
So, Mr.
Riambo koti.
Speaker, nikimalizia nasema hivi, watu wetu wa one term, tulieni sana, mbele iko sawa, na sisi ndiye tuko na the best candidate.
Nani?
Huwezi compare Sifuna na William Ruto, huwezi compare William Ruto hata na Kalonzo Musyoka, huwezi compare William Ruto hata na Matiang'i.
Kalonzo ni mjinga.
So Mr. Speaker, nikisema hivi, ukiona mahali watu wa Jacaranda wanapigaga kelele sana, hapo inaanguka.
Kama Orengo.
It means hata Jacaranda wanaenda kuanguka.
Hiyo ni ukweli. Kwa Orengo, hiyo ni ukweli.
Na wewe unapiga.
And all the members. Mr. Speaker, mimi nikiona Songa Songa namuhurumia tu. Juu hao watu wa mlima wamesema hawataki nani? Jaluo. Sasa wewe Songa Songa unajiforce kwa hao watu kufanya nini? Saa hii wanajua wale watu ambao wako two term officially wote ni watu wa kutoka kwa maji. Unanielewa? So mimi nataka kusema hivi, wale watu tuko hapa, mimi ni mtu wa two term na mimi natoka Western. Nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, na mimi nasema saa hii nataka kusema jamaa wangu ambaye anaitwa Sifuna, umesikia venye nani anasema, Gachagua venye anasema, Gachagua anasema hivi, wewe kama ulikuwa kwa muungano ya kumtoa huyu Sifuna alivoti, Gachagua fanya nini? Aende. Sasa huyu mtu ako na nafasi kwa mlima? Bwana, tunataka kusema hivi, mimi kama mtu wa Mulembe naambia hawa wa ndugu zangu, bwana, leteni tuwacheni tufuate procedure ya kupata president. Na mimi nataka kuambia hapa, mtu ambaye atakuwa wa kwanza kukuwa president wa Republic of Kenya kutoka Western ni Wycliffe Musalia Mudavadi.
Makofi.
Huyu jamaa anaitwa Sifuna. Sifuna ajui hata choo ya State House iko wapi. Anaenda ataingia State House aje? Mimi nataka kusema tukiwa hapa, tuache kudanganyana bwana. Saa hii venye tuko, najua mzee ako hapa ati anaimba ati Sifuna anaweza kuwa president. Wewe mzee, miaka umekaa hii Kenya, upresident inaingiwanga venye unafikiria. Sifuna hawezi kuwa president wa Republic of Kenya. Hiyo ni ndoto bwana.
Mimi natoka Ikolomani na nawaambia ukweli. Sifuna hawezi kuwa president. Upresident ni procedure. Kibaki alikuwa president, alikuwa karibu na Moi. Saa hii Ruto amekuwa president, amekuwa karibu na Uhuru. Huyu jamaa anaitwa Sifuna hawezi kuwa president. Mimi nawaambia tukiwa hapa, na hii story mnaongea itaisha. Unaona vile mnaongea itaisha, na Waluhya mtatafuta mlango, mtakimbilia. Sifuna hakuna mahali anaenda.